Man kana alayhi ayamun min Ramadhana almadhi, yule ambaye atakuwa ana deni, anadaiwa siku za Ramadhani ambayo iliyopita katika mwaka ambao uliopita, falyattaqillaha, na amuogope Allah na amche Allah, waliyaqdiha qabla dukhuli shahri Ramadhana, na azilipe siku hizo kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Fa innahu la yajuzu ta'khiru dhalik, kwa sababu haifai kuchelewesha siku hizo, illa min udhurin, isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria. Leo kuna watu mwaka uliopita, Ramadhani ya mwaka uliopita, pengine waliacha siku 15, ima ni wanawake kwa sababu walikuwa hedhini au walikuwa kwenye damu ya uzazi, wanatakiwa wakumbuke siku wanazodaiwa wazilipe kabla Ramadhani haijaingia. Ama ni sisi wanaume tulikuwa ni wasafiri au tulikuwa ni wagonjwa, maradhi ambayo yalikuwa yanaturuhusu kula wakati huo, tukatakiwa baada ya Ramadhani kumalizika tuje tulipe, na mpaka sasa hatujalipa siku hizo, tunatakiwa tuzilipe siku hizo. Isipokuwa mathalani ikiwa mtu baada ya Ramadhani kumalizika akaja akapata maradhi mengine yakamsababishia kwamba ashindwe kulipa, basi hii ni sababu ya msingi na kisheria. Lakini pia anapopona maradhi hayo anatakiwa azilipe siku hizo. Lakini pia maal asafi shadid, kuna watu wengine hawakuwa na dharura ya kisheria, hawakuwa wagonjwa, hawakuwa wasafiri katika safari ya kisheria, walikataa wao wenyewe kufunga mwezi wa Ramadhani uliopita, wanatakiwa walipe siku ambazo hawakuzifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, jaat imra'atun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, inna ukhti matat, hakika ya dada yangu amekufa, wa alaiha siyamu shahraini mutatabi'ain, na akiwa amekufa ana deni, anadaiwa Ramadhani ya miezi 2 kufuatana. Qala, Mtume akasema, araaiti lau kana ala ukhtiki dainun, waonaje lau huyu dada yako engekuwa na deni la pesa au la kifedha anadaiwa na wanadamu aliyowaacha duniani, akunti takdhinahu, je, ungelilipa deni la dada yako? Qalat na'am, akasema ndiyo, ningelipa deni hilo la kifedha la dadangu. Qala, Mtume akasema, fahaqullahi ahaqu, haki ya Mwenyezi Mungu ina haki zaidi ya kutekelezwa. Ikiwa dada yako, ikiwa mama yako, ikiwa kaka yako, na maanisha mtu ambaye ni wa familia yako, amekufa hali ya kuwa ana deni la mwezi wa Ramadhani, watu wake wanatakiwa kumlipia. Je, wewe ambaye upo hai mpaka sasa Ramadhani nyingine tunaingia ndani yake, unadaiwa, kwa nini usilipe? Bado umekomaa, hutaki kulipa? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1148. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1435.